Liko tatizo kubwa la uvamizi wa maeneo ya shule za msingi, sekondari, zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na masoko. Na uvamizi huu unakuwa unaleta mwingiliano mkubwa kati ya shughuli zilizopaswa kufanyika katika maeneo hayo na shughuli zinazofanywa na waliovamia. Maeneo yaliyovamiwa mengi haya ya shule kwa mfano, kuna nyumba za makazi ambazo zimeingizwa ndani ya maeneo ya shule kwenye mipaka ya asili ya maeneo hayo. Sasa sio rahisi ukakuta mtoto amekaa darasani, lakini akiangalia hivi nje, na kwa sababu hatuna fensi, anamuona mama yuko nyumbani kwake anapika vitumbua, anageuza wali. Sidhani kama huyu mtoto ataweza kuelewa. Lakini huko ujenzi wa nyumba wa vyumba vya kufanyia biashara kuzunguka maeneo hayo kwa visingizio mbalimbali, kwa mapato na vitu vingine, lakini pia kuna miradi ambayo inaendeshwa. Na hivi juzi tu nilifuatwa hapa, naomba nitoe kibali cha watu kuzungusha fensi na maduka kuzunguka shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, na ramani nzuri na inaonyesha ndani yake kutakuwa na watajenga na madarasa na chumba cha kompyuta, lakini kimsingi walichokuwa wanachokitaka ni maduka yatakayozunguka nje ili watu wafanyie biashara. Kwa hiyo tunaweka mall ndani, shule inakuwa ndani yake shule, nje mall, shopping mall. Lakini pia uko uporaji wa ardhi iliyotengwa kwa ajili ya shule, zahanati na masoko, na hii ipo mijini na vijijini. Kuna uporaji tu. Kwa mfano soko la Tandale. Soko la Tandale zimejengwa nyumba, limevamiwa, lile soko linakaribia kupotea kabisa, linakaribia kupotea. Katika mazingira haya nimedhani nizungumze na nitoe wito ufuatao. Sasa kwa kuwa uvamizi huu umefanyika katika maeneo mengi nchini hadi kufikia hatua ya kusababisha mwingiliano usiokubalika kati ya huduma zinazopaswa kutolewa na shughuli zinazofanywa na waliovamia maeneo hayo, natoa wito kwa jamii zinazozunguka maeneo hayo kushirikiana na serikali kwa kutoa taarifa kwa mamlaka za serikali za mitaa juu ya uvamizi huo kwa kuonesha alama za asili za mipaka ya maeneo hayo kabla ya kuvamiwa. Ya pili, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa waanzishe zoezi la kubainisha mipaka ya asili ya maeneo yote na kuyapima na kuhakikisha kuwa yanakuwa na hati, na wale wote waliovamia maeneo hayo waondolewe mara moja. Na tatu, ni marufuku kujenga vyumba vya biashara kuzunguka shule za msingi, shule za sekondari na maeneo ya kutolea huduma za afya kama chanzo cha mapato, kwa sababu kitendo hicho kinasababisha mwingiliano usiokubaliana na huduma zinazopaswa kutolewa kwenye maeneo hayo. Maendelezo yoyote yaliyofanywa na yanayotarajiwa kufanywa hayaruhusiwi. Aidha, kwa shule za msingi na sekondari zilizoko mijini, halmashauri zihakikishe zinajenga uzio kuzunguka shule hizo. Wananchi waliovamia maeneo hayo ya taasisi hizo waondoke wao wenyewe, vinginevyo hatua za kuwaondoa kwa nguvu zitatumika. Na mwisho, nichukue fursa hii kuwaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kusimamia zoezi hili kikamilifu kwenye mamlaka za serikali za mitaa zilizopo kwenye maeneo yao na kuhakikisha kwamba zoezi hili linatekelezwa ndani ya miezi 3.